Kukushukuru na kuwashukuru viongozi wote kwa namna moja ya kipekee mlivyoshiriki kutatua mgogoro wa kikundi cha Kagera pamoja na wananchi wa kijiji hiki. Kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati yako ilifanya kazi vizuri kwa ukaribu sana na kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Hiki kikundi cha Kagera Group kinaongea hivi, sisi tunaotaka kujiunga kwenye kikundi watatukata majina yetu na watachagua watu wanaowataka wewe. Tunaomba usimamizi unaotakiwa, kwa sababu tunaohangaika ni sisi tunayekaa hapa Dirifu, ndio tunayepata shida na ndio tunajua walikuwa wanatunyonya vipi. Kwani ni kikundi chetu halali na tulipewa na kaka yetu Magufuli na Samia alikuwa anakiendeleza vizuri dada yetu, lakini hizi ngazi za chini za kijiji, za vijijini tunaumia sana sisi kina mama. Mkuu wa mkoa, kupitia mauongozi yetu tu tunapowachagua wanakujaga vizuri, tunaishi vizuri, lakini pindi wanapopata mwanya wa kupata fedha, yale maelewano yote tuliyokuwa tumeyapanga au tunayokaa nayo vizuri, wanatutoa kabisa sisi.
Tulikaa tukaona tutumie hekima na busara kwa mambo ambayo yalikuwa yanaonekana ni kikwazo hapa Dirifu. Kwa hiyo tulifanya hivyo na tukafikia mahali tukakubaliana na tukasema tumekubaliana, lakini tutakuja hapa tuje tuwape taarifa yani kitu gani ambacho tumekubaliana kwa uchache tu. Tulipata moja kati ya malalamiko yalikuwa yanahusu kikundi kile kwamba ni kikundi ambacho wananchi wanavyoelewa ni kikundi cha wananchi kwa maana ya chini ya serikali ya kijiji, lakini kikundi kile kilikuwa kinajiendesha kwa utaratibu mwingine kama wa kikundi binafsi. Kwa hiyo mapitio yalifanyika ya sheria, kanuni na taratibu na usajili wa kikundi kile na mambo mengine yote yaliyofanywa na kikundi, umiliki wa leseni na mambo mengine yote yanayohusu kikundi. Na tukaona kwamba kwa namna ambavyo kikundi kilikuwa kimesajiliwa, walichokuwa wanafanya ilikuwa ni sawa kwa mujibu wa usajili ambao ulikuwepo. Kwa hiyo mazungumzo yale yalipofanyika, tukaomba kikundi kile sasa masharti yalegezwe ili na wananchi wengine waweze kupata fursa ya kuwa kwenye kikundi, lakini wakati huo huo kikundi kile kiwe chini ya kijiji ili maslahi mapana yaweze kurejea kwenye kijiji chenu. Kwa hiyo kukifanya tu hiki kikundi kirejee kuwa chombo cha serikali ya kijiji wala haikuwa kazi nyepesi, lakini hatimaye imewezekana na wenye kikundi wamekubali kwamba iwe hivyo na tumefikia makubaliano hayo. Kilichobaki sasa ni usimamizi wa kuhakikisha kwamba mambo ya katiba ya kikundi inapata marekebisho mbalimbali na marekebisho hayo yatakuwa shirikishi. Kwa maana hiyo katiba pia ya kikundi, jambo la pili, katiba ya kikundi itarekebishwa ili kuweza kuongeza hayo maslahi ya serikali ya kijiji na wananchi wake yaingie kwenye katiba ya kikundi ili sasa yawe ya kisheria, maana hayakuwepo kwa mujibu wa sheria. Sasa yataingia yawe ya kisheria, na kwa maana hiyo mtaweza kuingia kule kuwa wanachama. Na hilo ni jambo la tatu ambalo ni kuongeza idadi ya wanachama kwenye kikundi kile. Tulibaini kwamba kulikuwa na wanachama nadhani takribani 28 kama sikosei, na tukasema kuwe na uhuru wa wengine kujiunga kwenye kikundi kile, kwa maana kuongeza wanachama, kuongeza wigo wa majadiliano na mashauriano na kufanya maamuzi.